Alaykum salaam wa rahmatullah.
Shehe, swali langu la kwanza, je, Muislamu yafaa akifariki akachoma moto badala ya kumzika? Hilo ni swali la kwanza. La pili, je, kafiri tunajua kwamba sisi ni wa motoni, lakini wanakufa hatimaye makaburi yahamishwe, tuishike mifupa yao na tusiungue mikono. Je, moto huo ambao watakuwa wako motoni wao ukoje?
Rudia swali hilo la pili.
Kafiri imani yetu ni kwamba ni mtu wa motoni na wanakufa, na wakati mwingine makaburi yao huwa yanachimbuliwa ili yale mabaki yahamishwe, lakini hawa wanaoyachimbua na wanayeshika ile mifupa yao hawaungui mikono, ili tunajua kwamba wale moja kwa moja ni watu wa motoni. Sasa huo moto ukoje?
Nashukuru mzee.
Shehe, nafikiri nimeelewa.
Nakuelewa mzee.
Asante.
Swali la kwanza linasema, je, inaruhusiwa kwa Muislamu kuchomwa moto? Jawabu la hairuhusiwi, kwa sababu Uislamu una utaratibu wake wa kuzikana, isipokuwa kuna baadhi ya nchi ardhi kwao imekuwa ni mtihani sana, hakuna ardhi ya kuzikana, watu wanachoma moto, sheria za nchi zao. Ikitokea mazingira kama hayo, ikawa hakuna namna kutokana na sheria za nchi hiyo, na wao ndio sheria zao, watafanya hivyo kwa wao wanavyofanya. Lakini katika Uislamu sheria, uzikaji wa Uislamu sio kuchoma na moto. Kwa hiyo hairuhusiwi kuchoma moto mwili wa mwanadamu au mwili wa Muislamu, sio aina ya uzikaji wetu. Ila kama mtu anaishi katika nchi ambazo ndio sheria zao na hakuna namna ya kumtoa katika ile eneo kumpeleka eneo lingine ili akazikwe, kuna namna hiyo, manake dharura takuwa hakuna namna huyo achomwe moto na haoni, sio Muislamu akashiriki kumchoma moto, haoni mamlaka zao wakifanya hivyo, basi yule Muislamu hana kosa kwa kuzikwa kwake akalia kwa kuchoma moto, sababu ndio sheria za hiyo nchi. Lakini katika Uislamu hairuhusiwi kwa Muislamu kuzikwa katika hali ya kuchoma moto, hiyo sio mila yetu. Lakini hili la pili, mzee wangu, sina elimu nalo. Hili la pili sina elimu nalo kusema ukweli, kwamba hawa ni watu wa motoni, sasa tunakwenda kuwafukua ile mifupa yao, watu wanawafukua wanawashika, je, hawaungui au wanaungua? Ili mzee, hili sina elimu nalo. Mimi ninavyojua kwamba makafiri Mwenyezi Mungu amewazungumza kuwa ni watu, ila sasa hao wanawafukua, mbona hawaungui au wanaungua? Ili mzee wangu sina elimu nalo. Wallahu a'lam. Kwenye swali la mwisho tumalizie tusali inshallah.